Karibu tena hapa Njoo Tupike. Mimi ni wako Chef Kile. Nataka leo ni kuonyesha namna ambayo tunaweza tukatengeneza baga ya yai ambayo ni tamu na nzuri sana. Tutakapokwenda kuvitumia ndio hivi ambavyo unaviona hapa. Tunayo chumvi ambayo ndani yake kunayo black pepper pamoja na cayenne spices. Alafu tutakuwa tuna nyanya kidogo, tuna vitunguu pale, tutakuwa kuna tomato sauce. Alafu ninayo kitu kingine nimekiweka wapi? Tutakuwa tuna cheese, cheddar cheese. Ngoja nikutafutie hapa. Naam, okay. Hii hapa cheddar cheese ndio tutakayokwenda kuitumia. Sasa unachukua frying pan yako ikiwa iko dry kabisa kwa ajili ya kuweza kutoast burger bun kidogo tu. Hapa. Naam, sasa ziko tayari, naenda kuziweka pembeni tuweze kufanya mayai sasa. Nipasue mayai haya katika hali ambayo sitaweza kuyabomoa. Umeelewa? Katika umakini kidogo. Kama hivyo, lakini sio mbaya, hilo nalo lishabomoka. Lengo langu lilikuwa nipate kiini kile kikiwa kizima. Okay. Okay. Mayai haya ya kisasa. Naam, chumvi nitakayotumia ni hii hapa. Naam, sasa nitaweka mafuta kiasi ili kuweza kulikaanga ili yai kwa ajili ya burger. Mafuta vizuri kote. Hatulibomoi hili yai, isipokuwa tutalipika kama lilivyo. Tutajitahidi liwe katika hali ya ukatikati. Alafu baada ya hapo sasa tunaweka ile chumvi ambayo ina mchanganyiko wa black pepper, cayenne spices, na yai iliyo nzuri kabisa, spice. Nitaenda kuligeuza upande huu, halitaiva sana kwa sababu hatutaki liive sana, kidogo tu basi. Sasa ikishakuwa kama hivi, ili tuweze kuweka cheese katikati kabla ya kwenda kuweka kwenye yai langu, kwenye ile burger bun. Okay. Oh, mama mia. Very nice. Taiacha hapo ikiwa inayeyuka. Na naweka chili kidogo kwenye hii tomato ili tuweze kupata kick kwenye tomato. Alafu nitaweka kwenye hii my burger bun kidogo. Okay. Weka nyanya kidogo. Very important. Some onions, a little bit, just to get some. Now, okay. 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 Oh, burger. Naam, hapo baga yetu iko tayari kabisa kwa kuliwa.